Nakaribisha maswali inshallah. Swali: nini hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kushika msahafu? Hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kushika msahafu ni haramu. Haruhusiwi kusoma Qur'ani wala kushika msahafu wala kuuchukua, kwa mujibu wa mafunzo tunayosomeshwa katika elimu ya fiki. Utakapopata dharura yako hiyo, jizuilie na kufanya hayo mpaka utakapotoharika, utaendelea. Ila tu kwa faida ya ziada ni kwamba pamoja na kusema kwamba haruhusiwi mtu kusoma Qur'ani, lakini wengine tuna adhkari zetu za kawaida, zile za kabla ya kulala, baada ya kuamka, na nyingine huwa zina maneno yaliyomo kwenye aya, zile zinaruhusiwa wakati wowote kusoma. Adhkari zako za kawaida mwenyewe unaweza ukasoma hata ukiwa na hali hiyo. Kukaa tu ukakusudia sasa ninasoma Qur'ani, hiyo jizuilie. Kushika msahafu kuuchukua, hiyo jizuilie mpaka dharura itakapomalizika. Wallahu aalam. Swali: vazi la mwanamke wa Kiislamu akitoka nje anatakiwa avaeje? Mwenyezi Mungu aliyeumba kwenye Qur'ani ametufundisha mpaka kuvaa wanaume na wanawake. Kwa hiyo kama unapenda kumheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu na kama kweli ni muumini, Qur'ani inatufahamisha mwanamke umbo lake lote, mwili wake wote ni uchi, yani ni kitu chenye ushawishi. Anatakiwa ausitiri ule uchi wake, aondoe ule ushawishi utakao draw attention za watu wengine wenye maradhi ya nyoyo, maradhi yale ya kutamani tamani mambo mabaya, awapunguzie ushawishi. Kwa hiyo Qur'ani imetupa design ya mavazi. Mwanamke wa Kiislamu akiwa nje ambako kuna macho ya watu waliokuwa sio maharimu zake, ndani kwao kwa wazee wake, ndugu zake, anaweza akapunguza mavazi, nywele zikawa wazi, akavaa simple. Lakini atakapotoka nje kuna macho ya watu wasiostahiki kumuona, anatakiwa avae nguo pana. Sharti kwanza iwe pana, imfiche mwili wake wote bila ya kuonyesha umbo. Lakini mtu mwingine anaenda kwa fundi makusudi, anashona nguo skin tight, kama alivyoumbwa na Mungu ndo anavyoonekana vile vile, japokuwa akavaa nguo hiyo. Sio mavazi ya Kiislamu. Vaa nguo pana unapotoka nje, ambayo haionyeshi umbo lako ya mwili wako. Na baada ya kuvaa hiyo nguo pana, juu ya nguo Mwenyezi Mungu amesema upige shungi lako, waliyadhribna bikhumurihinna ila juhubihinna. Wanawake wa Kiislamu wapige shungi lao lianguke mpaka chini ya vifua vyao. Yani shungi ni vazi linalokuja kichwani. Hili litasitiri nywele zako, masikio yako, shingo yako, na mpaka huu mkatiko wa maziwa matiti kifuani ufichike, kwa sababu hapo pia ni eneo la attraction, kivutio. Hapo mwanamume anaweza akahadaika. Muumbaji ndo katoa agizo hilo. Tena sharti ya hizi nguo zisiwe nguo zenye marembo, angalau kwa rangi ya nguo, printings ikawa pia zina mvuto. Vaa nguo plain tu za kawaida au zisizokuwa na rangi ambazo zina mvuto, au design ambazo zitakuwa zimewekwa makusudi ziwe zina mvuto. Unapotoka nje, vaa nguo simple, nadhifu, safi, lakini hazikashifu umbo lako au kuleta vitu vyenye ushawishi kwa watu wengine wenye maradhi ya nyoyo. Wallahu aalam. Mwanamke aliyeachwa kwa talaka na mmewe haifai kuolewa mpaka eda imalizike, na kama ataolewa kabla ya eda kwisha, kavunja sharia na hiyo ndoa haitakuwa halali. Wallahu aalam. Mwanamke akifiwa na mumewe, anauliza muulizaji, avaeje? Hakuna mavazi maalum ya kuvaa mtu aliyefiwa, wala eda sio vazi maalum kwamba mwenye eda anavaa hivi. Eda ni term tu, period of time. Sheria inakutaka wewe ustahamili kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Miezi 4 hii na siku 10 ndo inaitwa eda. Yako mambo ambayo hutopaswa kufanya. Kwanza, kuposwa, huruhusiwi kuposwa. Kwa hiyo asije mwanamume kuposa katika kipindi hichi. Alafu hutakiwi kujiremba sana, kujipamba na kujipodoa kama hivyo, kujitia manukato, ustahamili kwa siku hizo.
Na halafu haipendezi utoke nje kuzurura zurura ovyo bila sababu za msingi, ila unaweza ukatoka nje ikiwa ni mama unajitegemea mwenyewe, una kazi zako mwenyewe za kukuendeshea maisha, basi kama ni biashara unafanya kwa muda wote wa eda, haina tatizo lolote. Lakini kama kuna watu wa kukuhudumia kwa muda mwingi, utakuwa ujihifadhi nyumbani na usubirie mpaka huo muda umalizike. Wallahu aalam. Sadaka iliyo bora, muulizaji anauliza sadaka ipi bora? Sadaka iliyo bora ni ile ambayo inatoka ndani ya moyo mwa mtoaji kwa ikhlasi kabisa, akakusudia kwa sadaka yake ilete manufaa kwa anayempa na yeye apate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo sadaka bora. Na sadaka mbaya kabisa ni sadaka ambayo anatoa mwenye kutoa halafu akafuatisha baada ya kutoa maudhi au masimbulizi, aliyepewa tena akawa hana raha baada ya kupewa. Hii ni sadaka mbaya, haitegemei wingi au udogo. Huenda aliyetoa sadaka ndogo akapata thawabu nyingi sana, na huenda mtu akatoa sadaka kubwa, yani kitu kingi, akapata malipo kidogo sana. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume amesema, dirhamun wahidun, dirham moja. Dirham ni pesa ya Arabuni. Kwa pesa ya Tanzania tuseme shilingi moja, yaghlibu alfa alfa dirhamin, shilingi moja inashinda shilingi elfu elfu moja, yani milioni moja au bilioni moja. Yani mtu katoa shilingi moja, thawabu zake alizozipata ni nyingi zaidi kuliko mtu aliyetoa milioni moja. Maana aliyetoa shilingi moja kaitoa kwa ikhlasi, halafu yeye uchumi wake mdogo, lakini katoa kwa moyo wa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, safi kabisa. Lakini aliyetoa milioni moja pengine kaitoa huku anasimbulia, ananungunika, hakuna ikhlasi wakati alipotoa, thamani ya alichotoa ikawa ni ndogo. Kwa hiyo sadaka bora ni ile ambayo kaitoa mtu kwa ikhlasi kabisa na kaipeleka mahala muwafaka ilipoleta manufaa, kampa mtu kitu cha kumtatulia tatizo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye alipotoa katoa kwa nia safi. Wallahu aalam. Wanawake ni wengi kuliko wanaume, ni sahihi. Takwimu za kisasa za dunia nzima, nchi zote duniani, wanawake ni wengi kiidadi kuliko wanaume. Hilo si la kuhitaji utafiti, ni suala la kawaida linaonekana. Wewe nenda shule zote za Tanzania, angalia role za wanafunzi, wanaume wangapi, wanawake wangapi. Nenda mpaka katika madrasa, huo kwa uchunguzi wako wewe mwenyewe. Kiidadi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Suala la uzembe, kama nimeeleweka vibaya, kwanza naomba radhi kabla sijajibu. Nimelitumia hilo neno kwa maana ya kwamba wanawake wana tabia ambazo huwa zinapelekea wao wenyewe wafanye makosa. Sasa mtu mwenye kufanya jambo ambalo yeye ndo akawa mkosa, hili hata kwa taratibu za kipolisi wanakuita mzembe, umefanya kosa la kizembe, umesababisha ajali kwa uzembe. Kwa maana hiyo, kwa ile hadithi tuliyosoma, Mtume aliposema tukthirna laana, nyinyi wanawake munakithirisha sana matendo ya laana. Yani mimi na mwenzangu hapa na mwingineo tufanye kosa liwe la kidini, atokee mtu kutupa mawaidha, bwana wewe shekhe mzima unafanya hivyo. Kwa hiyo approach aliyokuja nayo kwanza sio nzuri, kuanza shekhe mzima. Lakini kwanza natakiwa niwe na busara, nirudi roho yangu. Kama yeye kaja na jazba, mimi sipaswi kuwa na jazba. Kwanza niwe calm, nifikirie kiini cha suala lake na jawabu muafaka anayostahiki. Kwa hiyo nitachukua muda kwanza kufikiri nini ni mjibu, na halafu jengine ni mjibu jawabu ambayo italeta faida. Sipaswi kujibu jawabu ambayo itachochea uhasama, mzozo, mie na yeye tujibishane. Mtu yeyote mwerevu anafanya hivyo. Hili kwa wanaume kwa kiasi kikubwa linapatikana, lakini kwa wanawake kwa kiasi kikubwa linakosekana. Nenda mwambie dada, wewe ni mwanamke wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani mwanamke avae hivi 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 kama tulivyosoma. Mimi mwenyewe binafsi ninayezungumza hapa nimeshapata kumkabili mtu kwa heshima na taadhima, si mbele za watu, kwa urafiki kabisa.
Namfahamisha mtu namna Muislamu anavyotakiwa kuvaa. Jawabu yake anasema Mungu hanjali na mtume hanikadiri. Joto kama hili hapa kwenu mna baridi baridi kidogo, unaweza kuvaa koti. Kwetu siku za joto inakuwa joto. Asema Mungu hanijali, nilichomwambia mimi ni maneno ya Mungu, mnanifahamu eh? Na maneno ya mtume wake. Yeye katika kujibu anaambia Mungu hanijali na mtume hanikadiri, joto kama hili nikajizongezonge. Jengine anasema kwani mie nina kovu kwenye miundi mpaka nishushe nguo mpaka chini, ninaficha nini? Miundi yake mizuri. Jawabu kama hizi si jawabu za kujibu mtu mwenye busara. Kwa Mungu akipata dhambi, huu uzembe, ndo sababu nilosema. Kwa makosa ya uzembe kwenye kauli na vitendo kwa wanawake yanatokea kwa wingi kuliko kwa wanaume. Ningependa nifahamike hivyo. Sijui kama mmefahamika eh? Inshallah.
Nini hukumu ya mwanamke kufanya tendo la ndoa kabla ya kuoga hedhi? Na maana kwamba alikuwa na hedhi, je, anaweza kufanya tendo la ndoa kwa hali hiyo?
Hukumu yake ni kwamba kavunja sharia, kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu inasema yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah ila akhiri al-aya. Aya yenyewe inaelezea watu Muhammad watakuja kukuuliza kuhusu wake zao wakiwa kwenye kipindi cha hedhi, vipi wakae nao? Kwa sababu kama wangelikuwa wanachukua experience ya maisha ya zamani ya ujahilia kabla ya Uislamu, walikuwa watu wa Maka na Madina wanaiga ustaarabu wa dini mbili zilizokuwepo wakati ule, ustaarabu wa Wayahudi na ustaarabu wa Wakristo. Wayahudi, mwanamke kwao akiwa na hedhi anakuwa ni nuhusi na najisi, wanamtenga moja kwa moja, hapiki chakula watu wakala, hakai pahala kwa maongezi na watu, wala hashiki kitu watu wakapokea. Wanamtenga kwa muda wote anapokuwa na hedhi mpaka atakaposafika. Au ndo Mayahudi wa wakati huo. Sijui siku hizi kama wanaendelea na mila hiyo. Wakristo wao kwa wakati ule walikuwa hawana mipaka yoyote, akiwa na hedhi akiwa hana hedhi, wao wanafanya kama kawaida vile vile tu. Sasa wao Waislamu wakamuuliza Mtume, sasa hawa mabwana huku wanafanya hivi, si hawa huku wanafanya hivi, sisi tukaeje? Mbona hatujawekewa kanuni? Kanuni iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ikaja, kul, waambie Waislamu, huwa adha, hii hedhi ni uchafu au ni udhia. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, tenganeni na wake zenu kwa tendo la ndoa. Si kutengana nao kwa maana ya kuwatenga, la, pale pametumiwa istiara, lugha ya heshima. Fa'tazilu nisaa, tenganeni kwenye tendo la ndoa na wanawake wake zenu, fil mahidhi, wakiwa kwenye hedhi, hata yatuhurna, mpaka watoharike. Yatuhurna ya kwanza ya maana ya kwamba hedhi zao zitakapomalizika. Halafu Mwenyezi Mungu akarudia tena neno la tohara, fa idha tataharna, wakeshajitoharisha, kwa maana ikimalizika hedhi lazima wafanye ile ada ya kuoga kujitoharisha, mpaka wakeshajitoharisha hapo tena fa'tuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni wake zenu kama alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Na min haithu amarakumullah maana yake ni pale alipokuamrisheni, alipokuumbieni Mwenyezi Mungu, pahala ambapo pana sababu ya kizazi, pameumbwa kwa jambo hilo na sio penginepo. Kwa hiyo ikiwa umeambiwa mpaka atoharike, wewe ukafanya kabla ya kutoharika, hapa umekiuka agizo. Inapaswa sisi kama waumini tuheshimu maagizo kama yalivyokuja. Oga kwanza, uwe msafi, jirembe, jipodoe, halafu tena ndo mstarehe. Unakimbiliza nini? Hiyo ndo jawabu yangu, wallahu aalam. Hata ujauzito kwa zinaa, halafu wakaoana na yule yule ambaye kazini naye, nilivyoelewa. Je, huyu mtoto atamuhalalikia huyu baba kwa sababu kamtia mwenyewe? Yule mtoto si halali kwa baba huyu, kapatikana nje ya ndoa.
Jawabu yake ni hiyo. Yule mtoto hata kama pana uthibitisho wa kutosha huyu baba ndiye aliyemtia, halafu keshamuoa mama yake, alipopatikana nje ya ndoa, huyo atakuwa kisheria sio baba yake na sio walii wake kwenye mambo yake. Wallahu aalam.
Hiyo ndoa yenyewe halali? Maanake huyu mwanamke ameolewa akiwa mjamzito. Sasa ndoa inaruhusiwa hiyo?
Suala la ujauzito hili lina ikhtilafu katika wale wanawachuoni wetu wakubwa. Madhehebu yanayoitwa Ahlu Sunna wal Jamaa, maimamu wake ni wanne. Kuna huyo Malik, Hanafi, Ahmad bin Hanbal na Shafi'i. Hawa watatu, Malik, Hanafi na Hanbal, wao wamesema haijuzu ndoa kwa mwanamke mjamzito. Shafi'i yeye peke yake kasema ile kwa mwanamke mwari, mwanamke ambaye hajapatapo kuolewa, haiitwi mimba kwake, ile inakuwa ni mzigo tu mwenyewe kajibebea, hauzuii lolote katika masala ya kisheria, kwa sababu mimba inayozuia mwanamke kuolewa ambayo huwa yuko kwenye eda madamu ana mimba, kama kafiwa au kaachwa, ni mimba ya mwanamke ambaye alikuwa yuko kwenye ndoa. Lakini kwa huyu mtoto mdogo akifanya hilo jambo, kwa fatwa za Imam Shafi anasema taratibu zikipitikana ndoa ikafungwa itasihi ndoa, lakini huyu mtoto hatonasibishwa na huyo baba aliyeoa. Kwa hiyo mwenyewe tena muhusika ataamua lipi la kufanya. Zuri zaidi kwa rai yangu ni kusubiri mpaka hiyo mimba ikazaliwa, halafu ndo watu wakafunga ndoa. Wasikimbilize kufunga ndoa ndani ya ujauzito kwa kutaka kusitiri hiyo aibu. Zuri zaidi asubiri ajifungue, halafu tena ndo afunge ndoa. Wallahu aalam. Atakapokuwa ana uhakika wa kudondosha hiyo najisi yake, kajihifadhi vizuri na mwenyewe ana uhakika yuko salama, anaweza akakaa msikitini au akaingia msikitini, lakini atakuwa haruhusiwi kusali au kusoma Qur'ani, ila kama hivyo ambavyo imesemekana kusikiliza mawaidha. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu ndo kuna kauli nyingi za mashehe wa siku hizi, ndo sisi tusikuchanganyeni, nimesema hili niachieni kwanza, inshallah nitaenda kulifanyia kazi kwa kiasi nitakavyojaliwa, alafu nitakuja kutoa jawabu biidhnillahi taala.
Inshallah, jazakallahu khair.
Haya ndo mambo ya kubadilisha umbo ambayo hayatakiwi: kuchonga meno kuyafanya yawe na mwanya, kubadilisha nywele za kipilipili kuzifanya ziwe za Kiarabu, au sijui kuziunganisha zilikuwa fupi ukazifanya ziwe ndefu, hata ukatia nyingine za katani. Maana mwingine ana nywele kipande kimoja nywele za dhahabu, nyingine nyeusi, nyingine za grey, ndo akapamba kichwa. Hayo ni makosa kuunganisha nywele. Hata kama wewe unaona unapendeza, lakini mwenyewe alokuumba hakutaka ufanye. Heshimu hiyo kauli tu kwamba hairuhusiwi. Na hayo ndo katika yale jumla ya matendo ya laana ambayo wanawake wakaidi lazima wafanye. Ndo Mtume alivyosema tukthirna laana, mshambi wa msiunganishe, wanasema itakuwaje? Lazima uunge tu. Haya basi fanya. Lakini dini haitaki kufanya mambo ya kubadilisha umbile aliloliweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo hilo litunze tu, kama ni mzuri utapendeza hivyo hivyo, ndo alivyotaka Mwenyezi Mungu uwe. Mwenye nywele nyingi anazo, ndo kaumbwa nazo, na wewe unazo haba, basi hizo hizo zitengeneze tu vizuri, zitapendeza. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu alivyotaka akuweke uwe hivyo, utapendeza kwa hivyo hivyo alivyokuweka. Kila mtu mzuri ati duniani, sote wazuri, mweusi, mweupe, mwekundu, vile ulivyowekwa ndo unavyokuwa mzuri. Usibadilishe design wewe mwenyewe, designer keshaweka design. Wallahu aalam. Ruhusiwi mpaka umalize nifasi, uoge, ujitoharishe na hiyo nifasi. Kuna wengine inakuwa kwa muda mfupi, ikishakatika ukaoga, basi unafanya, utafute mwingine inshallah. Lakini kama haijamaliza nifasi hujaoga, usifanye kwanza. Wallahu aalam.
Jazakallahu khair.
Litakalofanyika jaiz, wanawake wanaweza wakamzika au wanaume wanaweza wakamzika. Wakiwepo wanaume wenyewe watafanya hiyo kazi, hawapo hata wanawake wakimzika hamna tatizo lolote.
Na.
Mama anasema ujanani kazaa na Mkristo. Sasa huyo mtoto wake anamjali mama yake, akimpa kitu chochote anafaa kukitumia. Nilivyofahamu mimi, huyu mtoto kachukuliwa na baba kwenye dini yake ya Kikristo na mama ni Muislamu. Atakapokuletea chochote kitakachokuwa kwenye Uislamu kinakubalika, isiwe kitimoto, basi unaweza ukatumia, hakina tatizo. Wallahu a'lam.